Mheshimiwa Baba Askofu Jackson Sospeter Sosthenes Jackson au Baba Janet, waheshimiwa maaskofu wote, waheshimiwa maaskofu wastaafu, Mheshimiwa Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa pamoja na Mama Mkapa, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu Joseph Sinde Warioba, Mheshimiwa Naibu Spika, waheshimiwa viongozi wote ndani ya serikali, waheshimiwa mapadri, wachungaji, maaskofu waliotoka madhehebu mbalimbali na mashehe ambao wote tumehudhuria katika siku hii muhimu, siku muhimu sana kwenye kanisa, lakini muhimu sana kwa dayosisi hii. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nipende kukushukuru wewe kwa kunikaribisha. Ninakushukuru sana. Lakini nipende kumpongeza sana Baba Askofu Jackson kwa kuchaguliwa kwake kuwa askofu. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye kitabu humu kazi ya askofu. Leo ilielezwa vizuri katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo chapter 3 sura ya kwanza mpaka ya 7. Lakini mimi nimeona nisome waraka wa Paulo mtume kwa Tito, sio yule Tito wa Dodoma. Inasema, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu, asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu.